Wacheni kukimbiza watoto ng'ambo, mnasomesha. Oh, sijui matibabu ng'ambo. Saa hii iko wapi? Ni hapa hapa. Hakuna India, hakuna Nairobi Hospital, hakuna insurance cover zile za maskini zinalipianga au kwenda India, ni hapa hapa. Hii kitu haichagui maskini, haichagui matajiri. Inabeba kubeba, nitawafagia.
Nabeba kubeba,
Sisi Mungu atatulinda. Watu wamelala mitaro hapo Muthurwa, watu wamekula nini?
wengine wanalala huko.
Watu wamesurvive, sisi Mungu atatulinda. When the corona was in Europe, the first thing Uhuru angefanya, Uhuru could have made sure, one, there's no total kuban ndege yote kuingia Kenya, na mtu wote mwenye ako huko wala na embassy kama ni Mkenya waweke under quarantine for 14 days, wakikuja hapa tena ni mandatory quarantine. Lakini Uhuru ametufail. From day one mmeona hii nchi economy vile imeenda chini. I did economics, kama hawezi watu tumsaidie. You cannot lock down one thing. Hata states imeshindwa. How this essential service is going to reach people? Kenya upate leo ukule kesho, upate leo ukule kesho. There's no money in this country. It is, in fact, this is the worst president Kenya never had.
Wanasema hii itapunguza spread of corona.
How is it going to spread? Wangepunguza kitambo. Kenyans are sick. Ni Mungu tu. Hata ukisema sasa unazuiliwa, angelizuia ndege siku ya kwanza, hatungefika mahali tuko hapa. Angalia vile Magufuli anang'ang'ana na hii kitu. Haja lock nini, lakini watu wanang'ang'ana. Unaona? Hao watu wana shida. Mutahi Kagwe anakuja kwa TV, coming say Kenyans are indisciplined. How do you say Kenyans are indisciplined? And yet you are the people who are disorganized. You don't advise president accordingly. Intelligence ya hii nchi. Why can't you give Uhuru the right direction? Because we know the country is being run by intelligence. If the intelligence imempea wrong, unatuambia there's a committee of kina Matiang'i who are going to monitor the situation. You have direct. Moi alikuwa anapigia mtu simu hapa chini anamuuliza kuna kaa aje. We are just because of the favor of the Lord. Mungu ndiye anangoja Kenya. Watu walishaleta maugonjwa wamemingle huko. Look away that guy wa Kilifi, deputy governor. All deputy governor with all that dignity. Umejua governor amekukataza don't travel in Europe. There's a problem in Europe. You take, unaenda, unakuja kwa sababu gani? Ndege ziko. Kusingekuwa na ndege zimekuzuia kwenda Europe, watu wa Kilifi wangekuwa sahi hawana ugonjwa. It is too late. It is too late. I have nothing that I can offer Uhuru. What I can just tell him is a failed president of this country we have ever have. He's a failed president. Watu wako na yeye asijidanganya. Uhuru ametuangusha. Mimi mwenyewe nimempigia kura mara tatu. KANU akiwa na Moi, second amekuwa na Ruto, third hii ya tatu. Si kupiga kura kwa sababu ya Makalenjin I'm following Ruto. No, I voted because I saw leadership in Uhuru. But he has failed the country. These guys don't want to speak. Watu wana machungu. Ukiuliza tu watu waseme ile iko kwa roho. Uhuru ameangusha taifa. I'm sorry kama nimehurt president, I'm sorry, lakini he has messed up this country. Ile tu kitu tutafanya tu ni sisi wenyewe wa Kenya tujichunge pia, tusijiwachilie hata kama imefika, tujaribu kunawa, tujaribu kufanya nini. Wametuwekea maji pale archives, maji hakuna, inakuja after 1 hour imepotea.